Nimesikia William Ruto akikemea vijana wetu na kuwatukana. Oh, these young people, they are cowards. They don't want to marry girls. Oh, they are fearing girls. Why can't they marry? These boys cannot marry because they have nowhere to take the girls. How do our young people marry a girl and he has no salary, he has no job, he has no home to take the girl? I think our young people are very responsible for saying, I cannot take somebody's daughter to nowhere. How do you marry a young girl and you have no food to feed the young girl? So William Ruto, kama unataka hawa vijana wetu waoe, wapatie kazi. Tengeneza uchumi. Hii vijana wako tayari kuoa, lakini unataka waoe wasichana wapeleke wapi? I think our young people are very responsible. How do you take somebody's daughter and you have no salary? Huna hata cubicle ile ya 10 by 10 ya kumpeleka. Huna pesa ya kumnunulia nguo. Mkipata mtoto huna pesa, SHA is not working. Linda Mama ilikufa. So William Ruto, stop abusing our young people and laughing at them. You are the reason why they are not marrying. Wewe ndio umezuia hivi vijana wetu kuoa. Umewanyanyasa, wengine umewaua, wengine umesema wapigwe risasi kwa mguu. Sasa ukiwapiga risasi kwa mguu wataoa namna gani? Eh? Hii Kasongo ni bure. Eh? Yeye anasema watoto wapigwe risasi kwa mguu, alafu anawaambia wakaoe. Wataoa namna gani kama wamepigwa risasi kwa mguu? Nyinyi watu wa magazeti, muulize hiyo Kasongo kuliko kueneza uvumi. How does he expect these young boys to marry? They have no capacity to start a family. They are jobless, they are helpless, they are intimidated, they are harassed. In fact, those young people are responsible